Katika Dr. Saddam Kenya. Video hii ya leo itahusu something very interesting, nishaizungumzia kutokwa na uchafu mweupe mzito ukeni. Now, nishafanya videos nyingi sana kuhusiana na hili swala and every time I keep getting questions kama hizi. So kuna mtu ameuliza pale chini, mimi ninatokwa na ute, ute ni mweupe. Nikamuuliza unawashwa, akasema hawashwi, ute wenyewe uko na harufu, hauna harufu. Now if this happens to you, chances ni kuwa this is very normal discharge, haimaanishi kuwa uko na infection yoyote. Kutokwa na ute ambao hauna harufu na hauna mwasho na hauna kuchungu wote kwenye uke, that is very normal, na mara nyingi inatokea days before ufike katika ovulation period yako. Kwa hivyo ukiona ute mweupe usianze kuharaka kukimbia kutafuta madawa and everything. Kuna videos nyingi sana ambazo ziko hapa online ambazo zinaambia mabinti kuwa ukitokwa tu na ute hivi tafuta dawa hii dawa hii dawa. In most cases hizo videos zinakupotosha, na ute mweupe ambao unatoka without any smell na nini, mara nyingi ni zile tunaita dead leukocytes ama white blood cells na pia proteins na vitu zingine ambazo ziko pale ambazo zinasaidia kufanya uke uwe msafi. It doesn't really affect mean that you have an infection. Kwa hivyo ikiwa uko katika situation kama hii, maswali nimeyaona mengi, watu wanauliza the same thing. Ikiwa uko katika hii situation you need to relax, ni hali ya kawaida. Hakikisha haina harufu mbaya, haina rangi mbaya na haujiwashi katika sehemu ya uke. If that is the case then you're fine. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa uko na maswali yake kwenye comment section na tuweze kupatana katika video zitakazofuata. Kumbuka kubonyeza subscribe pale chini.